Out of power to return back parliament to where it belongs. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, upigeni makofi. Thank you very much, Senator Osotsi. And finally, tukimaliza Senate ndio tuongeleshwe na Riggy G. Tuko na the one and only Senator of Nairobi, Senator Edwin Sifuna. Pigeni makofi. Sisi tunaongea haraka haraka tukimaliza.
Karungo aanze kuzoea maprincipal. Kwa uongozi wa kanisa ambao uko hapa, ukiongozwa na Daktari Waihenya, moderator wetu, familia ya ndugu yetu Kanini Kega, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo, munaniona vizuri? Wale mama zetu wa Women's Guild, munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na Bwana moderator pamoja na viongozi wa kanisa, kila wakati ambapo niko katika eneo la mlima huu, lazima nielezee nchi nzima nafanya nini kwa mlima, kwa sababu siasa zetu ni mbaya sana. Katiba inasema tuko na uhuru wa kuzunguka Kenya mzima, lakini nikikuja hapa watu wa fitina kila wakati wanaanza maneno mengine. Kwa hivyo, kwa sababu mimi nimechaguliwa na wananchi na kila wakati naulizwa nieleze mambo, nitaeleza. Nataka niwaelezee kwa nini niko hapa. Nikiwa Sifuna, mimi ndio seneta wa Nairobi, katibu mkuu wa chama cha ODM na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Kama katibu mkuu, mimi ndio niko na register ya marafiki wa Raila Odinga. Na Raila Odinga hakuwa na maadui kwa sababu yeye alikuwa mtu tofauti sana. Hata mungekosana leo, rafiki yetu mwingine alikuwa anaitwa Moses Kuria. Kila siku alikuwa anachokoza baba, lakini kesho unampata wanakunywa chai na yeye. Bwana moderator, mimi ndio niko na list na register ya marafiki wa baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo nimekuja kumfariji mmoja wa wale ambao natambua kama rafiki wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na nitawaambia ni kwa nini. Mheshimiwa Kanini Kega alipoteza kiti yake kwa sababu ya kuunga mkono Raila Amolo Odinga. Tulikuwa na yeye hapa Nyeri, tulikuwa na yeye hapa Kieni, tunazunguka hapa, tunajaribu kuomba kura za hiyo Riggy G ametufungia bwana. Eh? Na ule rafiki yake mwingine, unajua Riggy G, kuna vijana wako hapo bunge wananipelekanga na mtaratara pole pole. Kina Karungo Wathang'wa wako hapa. Kuna ule rafiki yangu mwingine ninasikia umemtuma London, anaitwa John Methu. Kuna huyu wa Kirinyaga ananifunzanga mambo ya agriculture, nitasema hapa, anaitwa Kamau Murango. Waliniambia saa hii Sifuna ukikuja kwa mlima, hata kama unajua Kikuyu usiseme, kwa sababu kuna mkora alizunguka hapa akiimba Mwathani ya Gosho Muriega. Hey, wacha Wakikuyu wajue tu wewe ni Mluya na hujui Kikuyu, lakini uwaambie ukweli, maana kila Mkenya anatambua lugha ya ukweli, si ndio? So niko hapa kwa sababu ya Mheshimiwa Kanini Kega. Mulikuwa mmetufungia mbaya, lakini Kanini Kega alikuwa anasema twende tu, hii shida yote Kanini yuko ndani kwa sababu kusupport ODM.